Mlimani na wanafunzi wake, aliwapasha habari za kurudi kwake, yale yatakayotokea siku hizo za mwisho. Na tazameni, kwa kweli yote yametimia. Yesu pale mlimani na wanafunzi wake, aliwapasha habari
Nitakwambia asubuhi hii ya leo ya kwamba Bwana wetu yuko na usiwe na shaka hata kidogo, maana yeye ndiye anafanya nini? Anaweza. Kitabu ni cha Exodus, ndugu yangu, anzia chapter 14 and verse 13 hapo tukiteremka. Wakati kama huu, wapenzi wa Bwana, wewe sio wa kwanza kuona shida hizi. Wana wa Israeli walipopata katika nchi ya Misri, walipopigwa, Wamisri walipopata mapigo ya mwisho ya wana wao kukufa, Farao akasema kwamba wana wa Israeli waende nyumbani. Na kuambia wazee na watoto walitoka kwa furaha, wakibeba mizigo yao, wakachukua mizigo zote, wakaanza kusafiri kwenda, lakini hawakujua kesho kila ambacho kilikuwa kinaongojea. Na kuambia walisafiri, wakasafiri, wakaenda, wakafika bahari ya Shamu. Waliposimama pale, mbele kuna bahari, nyuma kuna wanajeshi wa Farao wanakuja, kando kuna milima, huku kuna milima. Wakaanza kuangaliana. Soma maandiko usikie. Kutoka ni 14 anzia fungu la 13.
Kutoka 14:13 nasoma.
Inasemaje?
Musa akawaambia watu.
Walipofika pale, ndugu yangu, kulikuwa na kilio, watu wanaangalia Musa kwa kilio, wanamwangalia kwa huzuni, maana wanapoangalia nyuma wanajeshi wanakuja wa Farao, wanapoangalia mbele hapa kuna bahari ya Shamu, kando kando yao baba, kwa ndugu na dada, kulikuwa na milima, huku pia ni mlima. Wakaangalia Musa kwa uchungu. Wale watu ambao walikuwa wana furaha wakitembea, walikuwa naimba haleluya, tunaenda nyumbani na mizigo zetu zote. Ilifika wakati wimbo ikapotea, sauti ikapotea na nchi kukawa kimya, wakaanza kumwangalia Musa. Soma maandiko.
Musa akawaambia watu,
Musa alikumbuka kitu kimoja, akawaambia watu, nyinyi watu msiogope, msiniangalie kwa uchungu, msiniangalie kwa huzuni, lakini mjue kwamba msifanye nini?
msiogope,
Msiogope. Soma.
Simameni tu
Akawaambia kwamba tafadhali, wana binti wa Mungu, msimame tu
mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo,
na mtaona wokovu wa Bwana ambaye atafanya nini? Atawafanyia leo.
kwa maana Wamisri mliowaona leo
Maana hawa Misri ambao mnaona wanakuja kwa kishindo na mafarasi, nataka kuambia kwamba hamtaona nini tena milele.
hamtawaona tena milele tena.
Sikuseme amen.
Amina.
Wapenzi wa Bwana walikuwa na uchungu, walikuwa na mzigo, wakashindwa sasa mizigo yetu na Farao anakuja mbele, kuna bahari, tufanye nini? Musa akamwambia kwamba simameni imara, na Wamisri ambao mnaona wanakuja msiogope, hamtafanya nini? Hamtaona tena. Endelea verse 14.
Maandiko yananukuu hivi: Bwana atawapigania ninyi,
Inasemaje? Wakati huo akasema kwamba Bwana atawapigania ninyi, nanyi mnyamaze kimya.
nanyi mtanyamaza kimya.
Ilifika wakati ambapo wanaambiwa kwamba nyinyi vita hii hamtaipiga, lakini Bwana afanya nini?
Amina.
Bwana atawapigania nyinyi. Akamwambia kwamba kazi yenu ni kunyamaza kimya na kuona utukufu wa nani? Utukufu wa Mungu. Mseme amen. Hao ni wana wa Israeli. Nasi pia tunaambiwa siku hii ya leo, hii vita ambayo unaona mbele yako na kuhangaisha, kazi yako ni kunyamaza kimya na kusimama imara, na ujue kwamba Bwana afanya nini? Atakupigania wewe na atanipigania mimi. Verse 16 ama 15, umefika wapi?
15.
Eh.
Bwana akamwambia Musa,
Bwana sasa anaongea na Musa.
mbona unanililia mimi?
Sasa wewe Musa, ukumbuke hata zile miujiza umefanya kule Misri. Mbona unanilia mimi? Soma.
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Waambie wana wa Israeli wafanye nini? Waendelee, keep on moving, move, move, wana wa Israeli. Wanaendelea mbele, wanaenda wapi? Unaweza ambia kwamba uende mbele, mpaka unasema kwamba mwenye anakwambia ni mjinga, ni mjinga na mjinga ya mwisho. Maana anakwambia uende mbele na kuna bahari. Si bahari hivi hivi, ni bahari ya Shamu. Alafu anasema soma maandiko,
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele,
mwambie Waisraeli waendelee mbele, nawe akamwambia inua fimbo yako
nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari
ukanyosha mikono yako juu ya bahari na kuigawanya,
na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu.
nao watapita katika gani? Katikati ya bahari. Mungu anaongea na Musa. Musa akageukia watu akamwambia namna gani?
Nami tazama, nitaifanya mioyo ya wana wa Israeli kuwa wana wa Misri kuwa migumu,
Nami tazama, atafanya mioyo ya wale Misri kuwa migumu, wanao wataingia na kuwafuatia.
nao wataingia na kuwafuatia.
Verse 16.
16 ndio imepita.
Aha, endelea verse 21.
21 inanukuu hivi.
Ehe.
Biblia inasema Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari,
Ehe. Alipoongea na Mungu akamwambia kwamba Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari,
Bwana akaifanya bahari
Misri waliangamizwa wote. Wapenzi wa Bwana, siku hii nataka kuambia kwamba simama imara, unamtazama nini? Unamtazama Yesu Kristo. Angalia juu na uweze kuishi. Look up and live, brothers and sisters, where we are. The time to look up and live is now. Walipokuwa wamepoteza tumaini, walipokuwa wamekwisha, wana mbele wala nyuma, Mungu akasema, akamwambia kwamba simameni nini? Simameni imara. Nasi pia tunaambiwa asubuhi ya leo, wapenzi wa Bwana, uwe mtoto mdogo, uwe mtu mzima, uwe mkongwe, unaambiwa kwamba simama imara. Lakini jambo muhimu ni kwamba look up and what? And live. Najua wakati mwingine tunafanya mzaha na Mungu. Mungu anasema kwamba look up and live, wewe unaangalia karo unafikiri utaishi. Mungu anasema look up and live, wewe unasema kwamba utakula quarantine. Utakula quarantine kwa nyumba yako. Badala uangalie Mungu, unakazana kwa nini? Quarantine. Badala uangalie Mungu, unatazama mwanadamu. Mungu anasema look up and what? And live. Aliwaambia Wanaisraeli waweze kumtazama Mungu. Kitabu cha Numbers. Numbers 21. Anzia fungu la 5. 21 fungu la 5. Wapenzi wa Bwana, Mungu anasema hivi, soma.
Biblia inasema hivi, 21:5 Hesabu, watu wakamnung'unikia Mungu,
Aha. Sikia vizuri ya kwamba watu waliweza kumnung'unikia Mungu.
watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku?
Soma. Na Musa. Mwanadamu ni mtu wa kiburi, akaanza kumnung'unikia Mungu na Musa, akamuuliza, akamwambiaje?
Mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri
Ya kwamba wewe Musa, hata wewe kuona miujiza ambayo ilifanyika hapo juzi, akamwambia kwamba wewe Musa, mbona ulitutoa Misri? Soma.
ili tufe jangwani?
Tukuje tukufe hapo jangwani, maana hapo jangwani hakuna chakula, tena pia hakuna maji,
Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu.
na pia roho yetu, yani walikuwa na tamaa ya chakula, hawana maji, bado wanamlalamikia nani? Mungu. Wakasahau, mwanadamu ni wa kusahau. Walisahau miujiza ambayo Mungu Musa alitenda kule Misri, wakasahau miujiza ambayo alitenda katika bahari ya Shamu, wakaanza kumlalamikia Musa, mbona, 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 mwanadamu tu ni mbona. Hata ukijaribu kumfurahisha atosheki, hata ukimletea dawa ya korona leo hatatosheka. Ni kwa sababu mwanadamu atosheki na hataki kumtazama Mungu. Soma maandiko.
Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu,
Bwana sasa, kwa sababu ya kugairi kwao, Bwana akatuma nyoka. Soma.
wakawauma watu wengi wakafa.
Nyoka iliuma watu. Wale ambao walikuwa na foot and mouth disease, yani ugonjwa ya mguu na midomo, waliumwa, ndugu yangu. Na ndio shida ambayo tuko nayo hapa. Kuna watu ambao wako hapa ndani ya kanisa wako na ugonjwa ya mouth, foot and mouth disease. Nao ndio wanaleta uvumi. Oh, hii corona itaua watu. Oh, msikuje kanisa. Oh, msifanye nini. Mungu akaleta nyoka. Soma maandiko usikie.
Biblia inanukuu hivi, watu wakamwendea Musa
Inasemaje? Walipokuwa wanaumwa na nyoka, ndipo wakamkumbuka tena Musa. Badala ya kumwangalia Mungu akafanya nini? Wakakumbuka Musa. Soma.
wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe.
Wakasemaje? Kumbe sasa ndio wakagundua kwamba wamefanya nini? Wamefanya dhambi. Alafu
Kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe,
kuna watu ambao wananungunika, wananungunika kila wakati ni kunungunika. Yaani wewe ni kunungunika tu 24/7. Watu wananungunikia Mungu, soma usikie.
utuombee kwa Bwana
Anasema Musa, hii maneno imekuwa kali. Nyoka imetuuma mpaka tumekwisha. Hata watu wakasahau njaa. Hata siamini kama ni watu walikuwa wanalia njaa, badala ya kulia njaa wakasema kwamba Mungu, Musa, utuongee na Mungu atusaidie, tumeuma na nyoka, njaa ikaisha. Soma maandiko.
atuondolee nyoka hawa.
Sasa si chakula tena, atufanya nini? Atuondolee nini? Nyoka haya. Soma.
Basi Musa akawaombea watu.
Musa akamwambia watu,
Musa akawaombea watu.
akawaambia watu, Bwana akamwambia Musa, sikia Musa, fanya nyoka ya shaba na uweze kuweka juu ya mti.
Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa
Na akamwambia kwamba kila mtu ambaye ameumwa, kazi yako ni kutazama, aitazamapo ataishi.
aitazamapo aitazamapo ataishi.
Tumseme amen.
Amina.
Mungu akaongea na Musa, mwambie watu wasihangaike, tengeneza nyoka ya shaba, weka kwenye mti, na yeyote ambaye ameumwa afanye nini? Atazame juu. Labda unakuja kanisani ndugu yangu na ushaumwa tayari, labda umeumwa na korona, labda umeumwa na chuki, ama umeumwa na fitina, ndugu yangu. Biblia inasema kwamba Musa akaambia watu wafanye nini? Watazame juu. Imefika wakati ambapo sisi kama wanadamu, sisi kama washiriki wa Voi Central, hakuna tegemeo letu Wote, lakini inakubidi na inabidi fanya nini? Nitazame juu. Ni wakati wa kutazama juu, ndugu yangu, si mzaha. Maana hata ukisema kwamba unaenda quarantine, utaenda for how long? Haujui ya kesho, hujui tena for how long. Kwanza sisi unajua wazungu ni afadhali wanakanga they save, wanaweka chakula yao, wanaweka pesa. Wewe umeweka ngapi kwa bank? Look at your account, mahali iko umeweka ngapi? Na hiyo pesa ambayo umeweka itakutake for how long? Hata siku 3 labda itafika. Because sisi tunaishi kwa yani hand and mouth. Ile ya leo tu ukishakula umefanya nini? Umetosheka. Na sisi tukienda quarantine na kwamba ujifungie kwa nyumba utakula nini? Na watoto ambao walikuwa wamefukuza waende shule wakulia kwa shule pia wamekurudishia. Wako hapa na wewe. Hao hawajui quarantine, hawajui mambo ya corona, wanataka chakula. Imefika wakati ambapo wapenzi wa Bwana, you must look up and live. Lazima mtazame Mungu na nani? Malizia hapo sasa, endelea kusoma.
Mstari wa 9 nasema, Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba ataishi.
Inasemaje? Musa akafanya nyoka ya shaba akaweka juu ya mti. Ikiwa nyoka amemuuma mtu, akitazama ile nyoka wa shaba ataishi. Wapendwa, tuseme amen.
Amen. Amen.
Yesu alipokuwa pale msalabani amekufa kwa ajili yetu, amekuwa kama nyoka ya shaba. Kifo cha Yesu msalabani kilimaliza kila kitu. Ndugu yangu, imefika wakati ambapo hata kama umeumwa na nyoka aina gani, hata kama ni mambo gani imekukumba, lazima tu uweze kutazama nani? Tazama Yesu. Kitabu cha Marko 7 fungu la 20. Marko ni 7 fungu la 20.
Biblia inasema hivi 7:20 Marko, na nukuu hivi, akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi,
Inasemaje ndugu yangu? Akasema kimtokacho mtu ndiyo kinamtia unajisi.
kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya.
Ndani ya moyo wa watu. Wachi hapo kwanza. Ndani ya moyo wa mwanadamu kwa nini? Kuna mawazo mabaya. Na hayo mawazo mabaya tunasema kwamba leo uweze kumtazama Yesu Kristo uweze kuishi tena. Look up and live, ndugu yangu. Labda unakuja kanisani lakini ndani ya moyo yako kuna mawazo mabaya. Labda unakuja kanisani lakini ndani ya moyo yako hakuna amani. Labda unakuja kanisani lakini umekumbwa na shida chungu mzima. Labda unakuja kanisani lakini mawazo yako haiko hapa, inafikiria nyumbani. Biblia inasema kwamba look up and live. Maana Yesu Kristo alikuwa msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Na Bwana yetu ni Bwana wa upendo, atakupokea jinsi bado jinsi ulivyo. Soma.
Biblia inanukuu hivi, kwa maana ndani ya mioyo ya watu
Inasemaje? Kwa maana ndani ya moyo wa watu kuna nyoka nyingi, nyoka imejaa ndani ya moyo, na hiyo nyoka inauma watu. Soma usikie.
hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi na upumbavu.
Kutoka mawazo mabaya. Hiyo ni nyoka ya kwanza, hiyo ni nyoka ya pili, hiyo ni wazi nyoka ya tatu, hiyo ni nyoka ya nne, nyoka ya tano, nyoka ya nne ya sita, nyoka ya saba, nyoka ya nane, nyoka ya tisa, nyoka ya 10, nyoka ya 11, au ukubwa upumbavu hilo, nyoka ya 12. Angalia kama uko na hizo nyoka katika moyoni mwako. Watu wamekufa, majirani yako wanaumia kwa sababu hizo nyoka umekuwa nayo. Watu wasongi mbele kwa sababu wewe, kanisa inafifia kwa sababu yako, kwaya haiendi mbele kwa sababu ya mimi. Unapata kwamba Ukristo wako umefifia kwa sababu ya nyoka hizo. Nyoka hizo inauma watu siku hizi. Wakati wa Israeli ilikuwa ni nyoka kabisa, nyoka ya ukweli ilikuwa inauma watu. Na sisi siku hizi hakuna nyoka ile ya msituni. Hizo ndio nyoka ambayo inatuhangaisha. Kwa wakati kama huu, wana na binti wa Mungu, Biblia inasema kwamba look up and what and live. Kazi yako ni kuangalia juu. Kazi yako ni kutazama Yesu Kristo. Kuna watu ambao wameshindwa, anajaribu kuacha lakini ameshindwa. Kwa nguvu yako mwenyewe huwezi kuacha, lakini ukiwa na Yesu Kristo akushike mkono na kwambia utafanya nini? Utawacha katika jina la Yesu Kristo. Bwana anasema siku ya leo, look up and live. Kitabu cha Mathayo 14, hebu anzia fungu la 25,
14:25 ni Mathayo.
anzia 23.
23 Mathayo. Naye alipokwisha kuwaaga makutano,
Na Yesu alipokwisha kuaga mkutano,
alipanda mlimani faragani
Yesu akaamua kupanda mlimani faragani, akaenda kuomba kuswali, na kulikuwa ni jioni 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 jioni, soma maandiko.
kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake.
Akawacha wanafunzi wake peke, alikuwa pale peke yake,
Na kile
Jipeni moyo ndugu yangu, dada yangu, jipe moyo, usiogope, maana Yesu ako pamoja nasi.
Amen.
Ingawaje kwamba mawimbi ni makali ndani ya nyumba yako, hauwezi kulala, shida imekuwa katika barabara, transport pia hakuna. Biblia inasema kwamba jipeni moyo, msiogope, maana Yesu alikufa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Kwa nini uko na imani haba?
Amen.
Mungu nataka kuambia, ndugu, nataka kuambia kwamba Yesu mwenyewe anasema kwamba katika bahari, katika upepo mkali, katika ugonjwa wa korona, katika kufadhaika, anasema kwamba jipe moyo, usiogope. Soma maandiko usikie, endelea kusoma ndugu yangu.
Inaendelea hivi. Petro akamjibu
Petro alipomwona akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe.
akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji.
Bado mwanadamu haamini, anasema kweli, kama ni wewe ni Yesu kabisa, niamuru nami pia nifanye nini? Nikuje juu ya maji.
Nije kwako.
Soma maandiko.
Akasema, njoo.
Akasema njoo. Naye akaanza kutembea. Soma maandiko.
Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji
Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu na mahadaa akifurahia. Endelea kusoma.
ili kumwendea Yesu.
Ili kumwendea Yesu.
Lakini
Lakini alipouona upepo akaogopa.
alipouona upepo akaogopa.
Wengi wetu wapenzi wa Bwana tulikuwa tumemwona Yesu tukamkimbilia, tukatembea, akasema kwamba mwanangu njoo ukatembea ukunifikie. Ulipofika mahali pengine ukawacha kumtazama Yesu, ukaanza kufurahia maisha ya dunia hii, ukaanza kufurahia kazi yako, ukafurahia biashara yako, ukafurahia watoto wako, ukafurahia yale vitu yote na kufurahisha. Kumbe ukamwacha nani? Kumwacha Yesu. Wakati ambapo uliweza kumwangalia Yesu, dhoruba ikaongezeka. Alafu
Biblia inasema hivi, lakini alipouona upepo akaogopa,
inasema vipi? Lakini alipoona upepo akaogopa. Hapo ndio huko ndugu yangu. Lakini walipoona upepo kwa nini wakaogopa? Wana wa Central walipoona upepo wa corona waliogopa, wakaogopa. Hata labda wengine watakuja kanisani wanaona kwamba wataambukizwa, wakaogopa. Badala ya kumtazama Yesu Kristo wakawa na uoga. Akasema nini?
akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, Bwana, niokoe.
Akaanza kuzama, akapiga yowe akisema vipi? Bwana, Bwana, niokoe. Imefika wakati ambapo unaonekana unazama ndugu yangu, unaonekana umeshindwa na maisha, unazama dada yangu, lakini Yesu ako pale msalabani.
Amina.
Kazi yako ni kuita tu kwamba Bwana, rudia tena Bwana.
Inasema hivi, Bwana, Bwana, niokoe.
Inasemaje? Bwana, Bwana, niokoe. Hauna mambo mengi, kazi hauna, ni kusema tu Bwana niokoe. Alafu akamalizia vipi?
Mara Yesu akanyosha mkono wake
Mara Yesu akanyosha mkono yake akamshika, akamwambia,
akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka?
ewe mwenye imani haba, mbona uko na shaka?
Nao waliopanda chomboni, upepo ulikoma.
Na upepo ukatumia.
Amin.
Wapenzi wa Bwana, imefika wakati ambapo lazima tumuite Bwana. Imefika wakati ambapo tuweze kumtazama juu. Imefika wakati ambapo tujue kwamba Yesu amesimama pale mlangoni ya hekalu ya rehema, anatuita tuje kwake. Na lazima sisi kama washiriki, kama kuna wakati wa kusimama imara ni wakati huu. Marko 4 fungu la 37 na 39.
4.
4:37 na 39.
Biblia inanukuu hivi 36 37.
Inasemaje? Saba.
Ikatokea dhoruba kuu
Kwamba ilitokea dhoruba kuu katika bahari ya upepo, mawimbi yakapiga chombo ya wanafunzi
ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji.
na chombo kikaanza kujaa. Wapenzi wa Bwana, tukwambia kwamba mahali tumefika, chombo chetu imeanza kujaa maji. Mahali dunia imefika, hata kanisa imeanza kujaa maji, hata magari ambayo tunapanda imeanza kujaa maji, maana kuna upepo ya vita ambayo inaonekana. Ile vita tulisoma kwa lesoni from north to south, ndio sasa inafanya nini? Inakuja polepole. Na kwambia mahali ambapo tuko, chombo chetu kimejaa maji. Mahali ambapo tuko sasa, wapenzi wa Bwana, nyumba yako ambayo mahali ambapo unaishi kimejaa maji, si maji ya kukunywa, maji ya taka, si maji ya kukunywa, maji ya shida, si maji ya TikTok ama si maji ya juice. Hapana, ni maji ya shida chungu mzima. Chombo chetu kimejaa maji. Soma maandiko usikie.
Biblia inasema hivi, naye mwenyewe alikuwapo katika shetri, amelala juu ya mto.
Inasemaje? Ehe. Na kumbe wakati Wewe chombo chako ni chombo aina gani ambayo imepigwa na mawimbi? Labda ni watoto wako wanakusumbua, labda ni kanisa, labda ni marafiki wako wanakusumbua, oh, labda ni hata mahali ambapo unafanya kazi chombo kimejaa maji. Sasa hivi chombo ya dunia kimejaa maji. Korona inahangaisha wafalme, mpaka wale ambao wamejua kuomba wanaambia watu waanze kuomba. Wale ambao wanamtambua Mungu wanajua kwamba Mungu ndio kimbilio yao. Na wewe je, Mwadventista uko wapi? Kama wa ulimwengu wanamkimbilia Mungu, na wewe unamkimbilia nani? Wa ulimwengu wamejua sasa kumbe Mungu wake wanamtazama. Wewe mbona yako unataka kutazama kando? Kama kuna watu ambao wanahangaika katika dunia hii ni wa ulimwengu. Na wakati ambapo wa ulimwengu wanalala ama wanahangaika, je, wewe uko wapi? Unataka kuhangaika na ulimwengu? Unataka kuonyesha kwamba Mungu ameshindwa? Mpaka mnasema tufunge makanisa ili shetani aweze kutawala. Hatufungi. Kama Mungu wetu ako na pamoja nasi, hata korona haitatushika. Maana yeye anasema kwamba atasimama pamoja nasi wakati wa nini? Wakati wa shida. Nataka unapoenda nyumbani asubuhi ya leo jiulize, hata kama utarudi saa 8 kwa sababu unaogopa korona, enda tu ulale. Lakini hata kwako itakuja tu, hata ndani ya bedroom itakupata kwa choo. Maana ile vitu inakuja inatoka nje, unaenda kwa nyumba yako. Ile siku unakalia, kumbuka kiti ambayo ulikalia kule nje ofisini, nani alikuwa amekalia? Tutakuja kwa choo ukalie, uachie watoto wako. So enda tu ulale kwa nyumba. Lakini unajua unapolala kwa nyumba unalala na ulimwengu. Wakati ambapo ulimwengu ameamuka na mtazama Mungu, wewe unataka kulala kwa nyumba. Imefika wakati ambapo lazima tumuombe Mungu ili Bwana aweze kutuokoa dhidi ya maradhi haya. Mungu wetu ndiye anaweza. Na nakuita siku hii ya leo, wapenzi wa Bwana, tuweze kusimama imara. Endelea kusoma, umefika wapi? Ulifika wapi ndugu yangu?
Ilifika 38 na 9.
Na 9.
Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie.
Akaamuka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie.
Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu.
Upepo ukakoma. Wacha niwaambie wapenzi wa Bwana, Mungu akinena, wakati wa uumbaji wa ulimwengu alisema kukiwa jua kukawa na jua, kuwe na mwangaza kukawa na mwangaza, kuwe giza kukawa na hata saa hizi Bwana akinena, korona iende, itafanya nini? Itaenda. Alipoinua mkono tu bahari kukawa na njia. Alipoinua mkono na kusimama, bahari ikatulia. Kwani hii yetu bahari yetu ni bahari aina gani ambayo hawezi kutuliza? Anatuliza katika jina la nani? Jina la Yesu Kristo. Luka
Luka 8,
8 fungu la 23.
Luka 8:23 inasema, nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi, ikashuka tufani juu ya ziwa,
Tena walipokuwa wakienda, akalala usingizi, ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo tena ikaanza kujaa maji, wakaa katika bahari, wakamwendea, wakamwamsha wakisema,
chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika bahari. Wakamwendea, wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia.
Jambo la kwanza ni kwamba chombo kilipojaa maji walikuwa wameketi wanalia, lakini wakaamuka wakamwendea. Walipomwendea kufanya nini?
Wakamwamsha.
Wakamwamsha. Walipomwamsha kufanya nini? Akasimama akatuliza nini? Bahari. Imefika wakati ambapo lazima umwendee Yesu na roho yako yote. Lazima umtazame Yesu na macho yako yote. Lazima umtazame Yesu na nyumba yako yote. Maana Biblia inasema kwamba kulipokuwa na tufani wakamwendea. Na wewe mbona umeketi? Endea Yesu kwa wakati huu na familia yako na jirani yako waweze kupata nini? Utukufu wa Mungu. Wapenzi wa Bwana, kuarifu ya kwamba Mungu wetu anaweza. Amena. Kitabu cha Zaburi 121 verse 1. Tuendelee kidogo. 120 fungu la kwanza kuteremka, ndugu yangu. Soma maandiko sikie. 121 fungu la kwanza.
Inanukuu hivi: nitayainua macho yangu nitazame milima,
Haya, sikia wapenzi wa Bwana, Biblia inasema watoto pia mnisikie haya, msikie mambo haya ya kwamba nitainua macho yangu nitazame mlimani.
msaada wangu utatoka wapi?
Je, msaada wangu, je, msaada wako, je, msaada wa watoto wako utatoka nini? Utatoka wapi? Soma.
Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Daudi anasema kwa furaha na upendo na nguvu, anasema kwamba msaada wangu utatoka nani? Katika Bwana aliyeumba nini?
Katika Bwana mbingu na nchi.
Mbingu na nchi. Yako inatoka wapi? Daudi amesema kwamba yake inatoka Kwa huyo huyo muumbaji. Soma maandiko usikie.
Asiuache mguu wako usogezwe,
Tena anasema kwamba huyo Bwana hatawacha mguu yako isongezwe.
asisinzie akulindaye.
Kumbuka huyo Mungu wetu pia halali wakati wa korona, ako macho, ako gangari na wewe. Soma.
Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi.
Naam. Hata sinzia wala Mungu wetu hatalala wakati ambapo ni korona inatuhangaisha. Soma maandiko.
Yeye aliye mlinzi wa Israeli.
Yeye ndiye mlinzi wa Israeli na Bwana ndiye mlinzi wetu kwa wakati huu.
Bwana ndiye mlinzi wako.
Amina.
Amen.
Bwana ndiye mlinzi wetu. Kama alikuwa mlinzi wa Israeli, akatoa Wanaisraeli katika bahari ya Shamu, akaondoa katika Misri, hata na yeye sisi leo atatuondoa. Tuseme amen.
Amen.
Soma maandiko.
Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume.
Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume.
Jua litakupiga mchana,
Anasema kwamba korona haitakupiga mchana, hata wakati wa usiku usiogope.
wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote,
Hata kama wewe ni mwenye dhambi na mabaya yako yote, anasema kwamba atakulinda. Sema amen.
atakulinda nafsi yako.
Atalinda nafsi yako.
Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa, tangu sasa na hata milele.
Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa, tangu sasa hata milele. Amina. Hapo ndio kuna wokovu wetu.
Amen.
Mbona unahangaika ndugu yangu? Anasema kwamba atakulinda unapotoka na unaporudi. Atakulinda tangu sasa na hata milele. Kwani imani yako imekuwa haba kiasi gani mpaka hata sasa ukamsahau? Hata ukumbuki tangu utotoni mahali umetoka umesahau. Mpaka Mungu akakupatia bibi, akakupatia bwana. Kuna wengi wetu hapa walioa kwa bahati, maana sura yetu ilikuwa ni mbaya. Tulipendwa kwa neema ya Mungu. Lakini angalia mahali ambapo Mungu amekuweka. Akupatia mke ambaye anakutii. Kuna mama hapa pia ambao waliolewa kwa bahati nzuri, ni Mungu tu kwa neema. Angalia mahali ambapo Mungu amekutoa. Anasema kwamba atakulinda tangu sasa na nini? Hata milele. Mbona unataka kuwa na imani haba wakati huu? Sisi wa Kristo tunataka kwamba tuwapatie motisha wale wako nje. Tuambie kwamba hata kama kuna corona, Mungu nani? Mungu wako. Lakini kama sisi tunakimbia chini ya miti, wale watakimbilia wapi? Ai, wapenzi wa Bwana. Huzuni ni ya nini? Na kufa pia ni siku moja, kwa hiyo unakufa mara mbili. Kama corona itaua watu, ni baadhi ya kifo ambayo ziko duniani. Lakini kitu kizuri ni kwamba kufa katika Bwana. Anza kujiuliza saa hii, kifa saa hii corona ikumalize, utakuwa wapi? Unasema corona, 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 corona kila mahali, lakini ukimalizwa utakuwa wapi? Utakuwa upande wa Yesu ama upande wa shetani? Kama kuna wakati wa kutubu ndio sasa. Wacha corona ikuje kama nimempata Yesu Kristo. Amina. Wacha nimalize, lakini nimepata nani? Yesu Kristo. Corona itaua mwili lakini haitaua nafsi. Nafsi itafanya nini? Itarudi uzima wa milele. Hapo ndio kuna wokovu wetu. Kitabu cha Wafilipi 4, soma fungu la 6 mpaka 7. 4 fungu la 6 mpaka 7. 6 7.
Biblia inaniambia hivyo Filipi.
Inakwambiaje ndugu yangu?
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba.
Msijisumbue na neno lolote, bali katika neno. Hebu rudia, sijakupata vizuri.
Msijisumbue kwa neno lolote,
Msijisumbue kwa neno lolote, hata hii ya corona,
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba.
bali katika kila neno. Kazi yako ni kusali na kufanya nini?
Na kuomba
Hiyo ndio kazi yako, kazi kama Mkristo. Soma maandiko.
pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Pamoja na kushukuru. Haja zenu zote zijulikana nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Wewe uko wapi? Anasema kwamba usijisumbue kwa kila jambo. Kazi yako ni kusali na kuomba. Maana haja zetu, haja zangu zijulikana nani? Kwa Mungu, Mungu mwenyewe. Mbona tunahangaika wapenzi wa Bwana? Hata usikia kwamba wengine watarudi kanisa saa 8 kwa sababu wanaogopa nini? Wanaogopa corona. Lakini nakwambia kwamba Bwana anasema kwamba msifadhaike na msijisumbue. Timotheo wa pili 1 fungu la 7. Wa pili 1 fungu la 7.
Timotheo wa pili 1.
Fungu la 7.
Biblia inanukuu hivi. Fungu la 7 Timotheo.
Ehe.
Maana Mungu hakutupa roho ya uoga,
Maana Mungu hakutupa roho ya nini?
ya uoga.
Ya uoga. Hii ya uoga umetoa wapi? Maana Mungu alipotuumba dunia hii, alipoumba mwanadamu hakupatia Mungu roho ya uoga. Tulipatiwa roho ya ujasiri, roho ya kuomba katika wakati wa shida, roho ya kuomba wakati wa furaha. Lakini hii roho ya uoga imetoka wapi? Soma maandiko sikie, si mimi nasema, ni Biblia.
Maana Mungu hakutupa roho ya uoga,
Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, Wakati ambapo ujue kwamba hukutoa roho ya uoga. Unajua kuna wakati mwingine unasikia watu wanaenda vita na kuna kule wale wakuu wa vita anakwambia wanajeshi, kaeni kaeni gangari, tunaenda vita. Hao wakuu wa front line walikuwa mbele hapa kwa kuwaongoza, alafu all of a sudden wanarudi nyuma, wanawasukuma wanajeshi, endeni tu, endeni tu, endeni tu, ili wale wamalizwe au wabaki. Wewe kama Mkristo toka uende vita, na vita ambayo tunapiga ni nini? Ya kimbingu. Fungu la mwisho, Proverbs 18 verse 10. Methali 18 fungu la 10 inasemaje?
Sema hivi, jina la Bwana ni ngome imara,
Kama uko umejua, kama kwa bahati mbaya uko umejua, sasa ujue kwamba jina la Bwana ni nini?
ni ngome imara.
Rudia,
Jina la Bwana ni ngome imara.
rudia,
Jina la Bwana ni ngome imara.
rudia,
Jina la Bwana ni ngome imara.
ya mwisho rudia, ni ngome imara.
Jina la Bwana imara.
Bado kuna tashwishi, endelea kusoma sasa.
Mwenye haki huikimbilia akawa salama,
Mwenye haki, Biblia inasema kwamba mwenye haki ukimbilia akawa salama.
akawa salama.
Mwenye haki ufanya nini? Anakimbilia kwa nini? Akawa salama. Oh, kumbe sio wewe mwenye haki, ndio kwa sababu roho ya uoga inakuingilia. Nataka kuambia kwamba jina la Bwana ni ngome imara. Usio na mashaka na wasiwasi, ndugu yangu. Hilo jina ni jina kuu. Alipokufa msalabani hakufa bure. Alipoumba mwanadamu hakumuumba for just for the sake. Akasema kwamba jina la Bwana ni nini? Ni ngome imara, na mwenye haki akikimbilia anakuwa salama. Simameni wapenzi wa Bwana. Kama unajua kwamba jina la Bwana ni ngome imara, simama. Kuna wakati mwingine lazima tumshukuru Mungu, maana Mungu anafanya nini? Anaweza. Wimbo nambari 85, salama tumepita. Bwana tutakuja hapa mbele tukimaliza. Salama tumepita. Sijui nyinyi mnaisoma vipi? Sijui unapoimba unafikiria nini? Soma mahali atakoresta. Kuja mkae imbeni, imbeni hii siwapatii iko nayo. 85. Ama si hiyo?
Salama tumepita, twende.
Salama tumepita safarini nyumbani, tumwende Mwokozi atubariki sasa. Siku hiyo ya raha, siku bora ya juma, Jambo lingine nataka kuambia kwamba wimbo nambari 80, tukimalizia wimbo nambari 80 stanza 1 na wimbo nambari 41, hizo mbili tunamalizia stanza 1 peke yake. Salama tumepita, wapenzi wa Bwana, ni kwa sababu kwa nini tumepita ile tumebahatika kupita ni kwa sababu ya jambo ambalo tumesoma. Endelea kuimba 81 80.
Tupe moto
Wa uhai tumepita kwa sababu tumepewa nini? Moto wa zamani. Usiwe na uoga, tushapita. Tumepewa nini? Moto ya zamani. Nguvu ya Bwana iko pamoja nasi. Namba 41. Tosha, tumepewa Roho Mtakatifu atuongoze. Mbona uwe na uoga? Tunasafiri tunaenda nyumbani, wapenzi wa Bwana. Roho Mtakatifu tumepewa, moto tumeshapewa pia, na hata safari tunaenda salama, ni salama salamini. Wapenzi wa Bwana, tunataka kuomba. Ningependa tuombe kwa watu watatu, mama mmoja pamoja na mzee, alafu mimi nitafunga. Tafadhali njoo tuombe pamoja ili Mungu aweze kutubariki. Jitoe tu, mama mmoja, mzee mmoja, nenda kuja. Mama, mama mumeenda mmeshikwa na corona, hamtaki ku haya, mshapata.
Haya, tuombe. Baba na Mungu wetu uishiye mahali pa juu mbinguni, kwa njia ya kipekee tunakushukuru kwa sababu umetuonyesha siku ya leo wana wako wa Israeli walipokuwa pale jangwani, walipobabaishwa na majeshi ya Misri, Baba uliwaambia msiogope, angalieni juu. Na Baba, hata wakati waliletewa vitisho vya nyoka, ukamwambia Musa atengeneze nyoka ya shaba, na watu wote ambao walikuwa na ile nyoka walipokutazama Baba, hakuna hata mmoja hakupona. Baba, pia ukatuonyesha tusiweze kuwa na wasiwasi kama ndugu yetu wakati alikuona ukitembea juu ya maji pia aliogopa, akasema, "Baba, nataka kutembea juu ya maji kama ni wewe." Alianza kutembea, lakini shida za dunia hii kama mawazo ambayo inatuongozia kama korona ikafanya Baba akaweza kuzama. Hata sisi tuko pale pale Baba, lakini tunafurahi wakati Baba alikuita, uliweza kumshika mkono ukamuinua. Baba, hata sisi inua imani zetu tuweze kutumainia wewe peke yako, tujue hakuna kitu kinakushinda. Tujue Baba, hata hii ugonjwa ambayo imetishia dunia nzima, Baba una uwezo wa kuikomesha hata kwa siku ya leo. Baba, ni asante kwa sababu utaenda kufanya makubwa na nyuma yetu tutabaki tu na ushuhuda kusema kwa hakika tumeona mkono wa Bwana. Ni asante Baba kwa sababu utaenda kufanya makubwa katika nchi yetu ya Kenya. Huu ugonjwa umekuwa tishio hata kwa nchi majirani na hata kwa ulimwengu mzima. Baba, kile tunaomba tu ni utuongeze imani katika maisha yetu. Ikiwa Baba kuna makosa na dhambi ambazo tumekufanyia, tunakuomba Baba ukaweze kutusamehe. Samehe nchi yetu, samehe viongozi wetu. Baba, tunajua Baba, tukikuita na tunyenyekee mbele zako, kwa hakika utatuponya nchi yetu na utatuponya na makosa ambayo tumekutendea, na hakika nchi yetu itakuwa salama. Zaidi ya yote, tunaomba utuweze kutusamehe makosa ya dhambi, ndiposa hata kama kuna mmoja wetu ataweza pita na aage dunia kwa sababu ya ugonjwa huu, awe na tumaini la milele. Hayo ndiyo maombi yetu, pamoja na yale watumishi wako wataenda kuomba, tukiamini umesikia maombi yetu, utaenda kufanya makubwa katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Pamoja na hayo Baba, tunashukuru kwa kuwa Baba umetupatia nafasi siku ya leo ya kukuabudu. Baba, Shukuru pia umetuleta hapa tuweze kukuwakilisha Baba. Tazama wakati huu mahali tumetenda dhambi, hebu Baba uweze kutusamehe Baba. Unajua sisi ni watumishi wadhaifu, hebu Baba utuongoze Baba, mahali tumekuendea ambaye tumekukosea tangu kuumba kwa ulimwengu, hebu Baba uweze kuwa pamoja nasi utusamehe Baba. Tunaomba dhambi kwa ajili ya watoto wetu, uweze kuwasamehe Baba na uweze kutujua Baba. Tunaomba kwa ajili ya wazazi wetu, uweze kusamehe dhambi ambayo tumekukosea. Tunaomba kwa ajili ya mabwana wetu, uweze kutusamehe mahali tumekukosea Baba. Tunaomba kwa ajili ya wote katika nchi, katika dunia mzima, ikiwa kuna mahali Baba tumeenda kinyume chako kupitia uongozi wa dunia, hebu Baba uweze kuwasamehe. Tunaomba kwa ajili Baba ya kanisa lako takatifu, hebu Baba uweze kusaidia na wale ambao Baba wajakujua siku yako ya kuabudu Baba uweze kuonesha, ikiwa ndio hiyo njia ya kuonyesha watu wakujue Baba, ndio tegemeo na ndio msaada wetu. Magonjwa yote tumekemea irudi mahali ilitoka Baba, uweze kutuhurumia Baba, kwa sababu sisi ni wadhaifu, uweze kutusamehe dhambi zetu Baba. Kazi yako isije ikafungwa, bali kila mtu aweze kujua neno lako. Ulisema ya kwamba wakati huu imebaki wakati wa kuhubiri Injili, lakini shetani analeta upingamizi akisema ya kwamba tuweze kufunga makanisa. Hebu Baba, tunaomba hiyo iweze kuondoka katika jina la Yesu.
Amen.
Tunaamini utakuwa pamoja nasi na utatulinda kwa jina la Yesu tunaomba.
Muumba wa mbingu na nchi, Baba wetu, kwa ajili ya mwana wako Yesu Kristo ambaye alikufa msalabani, na kuomba Baba wetu ushikilie pepo nne zote ya ulimwengu Baba, ili ugonjwa ya korona isienee. Baba, uweze kuimaliza kwa jina la Roho Mtakatifu, ili Baba tusiangamie. Mungu wetu, tunakubali na tumeamini kwamba unajibu maombi yetu, na ombi yetu siku hii ya leo Baba ni kwamba Baba, kuna